Vijana 300 kutoka kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia na Marsabit wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya wao kufuzu kupitia programu ya ufugaji bora mashinani inayofadhiliwa na shirika la NRTT, ambapo vijana hao wameweza kupokea mafunzo ya jinsi ambavyo wanaweza kuimarisha ufugaji wao.
Areas that we're looking at as far as skills and transferability is concerned are leadership and governance, the ability for young people to be self-development oriented and self-reliant, and capacities are therein absolutely critical. So today this brings us to this graduation of 300 students from various counties which consist of Samburu, Laikipia, Marsabit and Isiolo. And the objective is to ensure that we create a community-driven approach to commerce which results in inclusive development, resilience and self-reliance. We'd like to look into various aspects of training. This is very much in partnership with the government of Kenya and is within the context of the national policy for livestock, which promotes productivity and innovation and addresses the need to create the necessary levels of diversification, as well as the key priorities in view of the diversity that exists within the entire country. So within this context, this program is an innovation. It promotes the highest level of capability and skills development. Further to this, we are in the process, as much as we train within the context of this program, we follow the national policies of competency-based education and training. And by training to a standard, a standard that's measurable, young people are able to ensure the highest level of productivity and standards and capability in their produce. The second policy that is absolutely critical is the policy on recognition of prior learning. Young people who are part of this program are essentially those that did not enter primary school or dropped out between primary school and high school and onwards. And so for them, it becomes a predicament to once again rejoin the national system that supports them through capitation. With the development of the recognition of prior learning and that implementation, it enables a young person to continue the pathway of education, skills development and research. Many of these industries are highly dependent on that transformation and that development of skills, education and research. So it's absolutely critical that this foundational system adheres to the national policy, and in time to come, the pathway of skills development and further research is possible for young people. We want to instill in them a sense that productivity is only achieved through continuous improvement, and that the development of their skills is absolutely critical as far as the transformation of this sector is concerned. Ufugaji Bora Mashinani is a innovation by way of its ability to address livestock production, but most importantly, how communities can play a central role in its development for its resilient self-reliance, and how young people are at the center of this very important industry, which is part of the tradition of these counties and part of the way and means that communities have led their lives for many generations. The overall impact we hope to make is based on the fact that today 300 graduates will have a direct impact as far as 300 households are concerned. We're aiming that this program achieves a total target of 2,000 households, which equates to 600,000 shots and 400,000 large animals, in order to promote the necessary scale and capacity for this industry to be recognized as a national area of transformation.
Kila mnenaji akisifia mpango huo wa NRTT.
Three projects are very key To NRT. That's why I spend a bit more time.
So anasema pia kuna ile hydroponics program ambayo wako nayo inasaidia kuzalisha samaki, na hizo zote atakuja kuzungumza na NRT.
Because today is a good opportunity, we invited our director, Mr. Bisha, and the partner, USAID, so that we can introduce these projects. We want to transform your traditional agriculture system.
Na anasema hizi ndio ubunifu ambazo zitakuja kubadilisha ile system ambayo tumezoea ya zamani, ambaye saa zingine haina matunda na haina manufaa.
And I give you the last opportunity. We choose from this community. We help 10 community support you for drinker grass farming. And from the 10, you help another 100. From the 100, you support another 1,000. So our northern counties, the northern rangeland counties can come up. We can change your life. This opportunity to announce my company is going to invest 5,000 acres of drinker grass in Isiolo to help our farmers.
So nachukua nafasi hii kuwatangazia
Thank you to Dr. Elmi. We want you to be part of the conversation. We want you to be our partner. We can't do this alone. We need you. And this is just the beginning. We want to engage with you. So we hope we can take it on from here.
Tuanze kujiona, kwa sababu kama mngefahamu soko ya nyama kwa mfano katika Kenya mzima, tuko na upungufu ya taslimu karibu kwa 160, kumaanisha kwamba lazima tuweze kufanya bidii zaidi kuweza kujitoshelesha sisi wenyewe na pia kutoshelesha masoko, iwe ni hapa nchini ama iweze kuwa pia nchi za kigeni. Na kwa miaka 10 ambayo inakuja, nasikia hiyo mambo yataendelea kuwa ngumu zaidi, kwa sababu idadi ya watu ambao wanahitaji kula nyama itakuwa nyingi zaidi, na Kenya idadi ya watu pia inaongezeka. Kwa hivyo lazima tuanze kupata nidhamu ya ufugaji bora, na hapo ndio sasa msafara mumeanza, na natarajia tuendelee kuweza kujua.
skills that you have attained.
Usikuwe ni faida kwenu peke yake,
Let it not be for your benefit alone.
lakini kwa jamii yenu
Let it benefit the wider community with which you live.
pia. Wakati kwa sababu tumeinvest kwenu,
Because this is an investment in you.
wakati unasaidia hiyo community, pia huo mfano mwema,
When you are helping your community with the skills, ensure that you are a good example to the community.
wa encourage wengine pia
Now, and also be an encouragement to the rest.
waweze kuwa tayari kupata mafunzo kama haya.
Sherehe za kuhitimu kwa vijana wao ikiongozwa naye Bishar Elmi ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mifugo humu nchini.
Then the other one is to do with animal health.
How do we handle it as a government?
Ni vipi tutakumbana ama ni vipi tutakumbana na mambo ya afya bora ya mifugo wetu?
The national government will not leave that job to the county again, once again, I mean, forever, but the national government has taken upon itself.
So serikali kuu ya taifa itashikana pia kwa karibu na serikali za county.
We are going to do national annual vaccination of our animals.
Tutafanya vaccination ama ile inaitwa vaccination ya hizo mifugo zote katika kila mwaka annually.
And our entry point are the graduates.
Na tutaanza na nani? Tutaanza na wanafunzi kama nyinyi ambayo mmehitimu siku ya leo.
Walionufaika wakisema haya.
Jina naitwa Loima Pilekula, nimetoka Westgate Conservancy, Samburu County. Ni ADAS wa Westgate, tumetrainiwa na ufugaji bora mashinani. Model 1, 2, 3, 4. Ya kwanza tumeanza na mambo ya mbegu, tukafuatilia tukaendea kununua mambo ya mbegu, tumeona tofauti yake, tumepata faida hapo, na kuna matunda tumepokea kulingana na hiyo training kutoka mbalimbali. Tumefunguliwa macho na tuko tumejua mambo mengi, mambo ya breed, tumeenda tukanunua magala na tukapata siko na maziwa kilo, na mifugo zetu hazikuwa na kiwango, haikuwa imefikia kiwango hiyo. Mambo ingine tumeanza tena kuweka nyasi, tumezingira mahali tukitaka kufuatilia mambo ya hiyo ujuzi yenye tumepewa, tukapata faida mzuri sana katika idara ya ufugaji bora mashinani.
Joshua Mosian kutoka Laikipia County na Ibonga Lawa Conservancy. Kuru na waendelee kutushika mikono ili waweze kutusaidia kwa zile changamoto ambayo tunaweza Tunapatana nayo pale kwa ground ama mashinani. Mambo ya market pia ningeomba watupee pia wao watupee, watutafutie market.
Kwa majina naitwa Jelina Leklai, natoka Lerata. Sisi group ya mchungaji bora mashinani, lengo letu kenye imefundisha sisi ni mingi sana, kwa maana zamani ya kujua, saa hii tumejua, tumekuwa madaktari na zamani hatujui. Pata hata wagonjwa kwa mfugo napika picha natumana. Sasa tunafurahia sana kwa maana amefundisha sisi kwa muda mrefu. Tunashukuru sana kwa maana wengi hatukajua, sasa tumejua sana.